Gazeti la Habari Leo, wakulima wa pamba, chai, kahawa kicheko, bajeti ya Majaliwa yaondoa kero kwa kufuta baadhi ya tozo, yasitisha shilingi 450,000 za kuchangia Mwenge wa Uhuru. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Spika aamuru Mdee akamatwe popote, ni habari nyingine kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini kuna habari inayosomeka sera ya elimu bure ni mkombozi faraja. Habari picha inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasilisha makadirio ya bajeti ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni Dodoma hapo jana. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasomeka Halima Mdee atiwe pingu, ni kauli ya spika, aagiza Mbowe kufika mbele ya kamati. Majaliwa waonya wanasiasa, ataka siasa za maendeleo. Mbunge agongwa na pikipiki Dodoma. Spika agiza kuwekwa matuta barabarani. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nitakusomea kwa muhtasari. Inasomeka Spika wa Bunge Job Ndugai ameagiza Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhakikisha inaweka matuta katika barabara zote kuu zinazoingia katika jengo la Bunge, na pia ameagiza polisi mkoani Dodoma kuimarisha usimamizi wa barabara hizo ili kuepusha ajali zinazoweza kutokea kwa uzembe. Na agizo hilo limekuja kufuatia kunusurika kifo kwa mbunge Aidani Kenani wa viti maalum baada ya kugongwa na mwendesha pikipiki alipokuwa akivuka barabara akitokea bungeni. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele na katika kurasa zake za ndani. Faru Fausta azua balaa bungeni, habari nyingine iliyoandikwa na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania, bosi wa Freemason Tanzania afariki, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele. Roma Mkatoliki alivyotekwa nyara studio, ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa Mtanzania. Ndugai aagiza Mdee akamatwe. Faru Fausta anatumia shilingi milioni 64 kwa mwezi, ni habari nyingine pia iliyoandikwa kwa uzito kwenye gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ya kimichezo imeandika Tanzania yapaa nafasi 22 FIFA, Mkwasa omba uvumilivu Yanga, Azam yaungana na Simba, mbao kombe la FA, Majaliwa aifunda TFF. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa mbele, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa ya kimichezo imeandika muuaji Kagera atua Simba. Ni klabu ya Simba imeanza mkakati wa kusuka upya kikosi chake baada ya kunasa saini za wachezaji waliong'ara katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Yanga yasema tutafia taifa, ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti la Uhuru. Kaseja asema Simba njooni, ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo, wachambuzi makocha wazungumza Tanzania kupaa viwango FIFA. Kocha Azam azitamani Simba Yanga FA. Shime asema tunataka kurudisha fadhila kwa Watanzania. Kipa Lioni ataka dau nono mezani, ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, limeongozwa na habari inayosomeka Yanga kuwamaliza Waarabu kwa milioni 600, Omog abadiligia kusaka ubingwa. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika mikono juu, Guardiola abwaga manyanga mbio za ubingwa ligi kuu England, ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion, gazeti mahususi pia kuandika habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasomeka kesi ailipia Simba deni la nyasi bandia, Hans Poppe afunguka ilivyokuwa. Yanga yatangaza adhabu ya Abdi Banda. Simba yasema kikwazo kwetu ni Malinzi. Ghafla Maniu wamerudi mtaa wa sita. Habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa gazeti hili, ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion imeandika Hazard ukienda Real Madrid umekwisha. Klopp asema Sadio Mane ndiyo basi tena. Wenger asema kipigo cha 10-2 kilimvuruga Ozil. Habari kubwa za kimichezo ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Kwa muhtasari, Rashid, ndivyo yalivyoandika magazeti asubuhi ya leo, na basi waweza kuendelea na Jambo Tanzania. Nimefurahishwa na gazeti hili la Champion ilivyoandika ghafla Man U wamerudi mtaa wa sita, wanasema nafasi ya sita wameilipia.